Mtazamaji wa Mwaipopo TV, kama kawaida yetu ni siku ya Ijumaa leo, siku tulivu kabisa. Tumefika hapa katika ofisi za Mwaipopo TV moja kwa moja kuzungumza na muhadhiri mkubwa nchini Tanzania, tukigusia mambo mbalimbali, hususan ni mambo ya kijamii, pamoja na mambo ya kisiasa. Tumeweza kuona hapa Tanzania kuna mambo mengi yanaendelea, lakini pia duniani kote kuna mambo yanaendelea, lakini tukaona sio mbaya tukaja moja kwa moja hapa kwa Mwaipopo ili tuweze kufahamu kwa kifupi baadhi ya mambo ambayo yanaendelea duniani hasa kwa hapa Tanzania. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Naam, tumeweza kuona hivi karibuni baadhi ya viongozi wa dini wakijihusisha na siasa hasa kwenye nyumba za ibada. Tumezoea kuona tu haya mambo yakifanyika katika viwanja vya siasa, lakini tumekuja kuona hadi kwenye nyumba za imani. Hii imekaaje mhadhiri?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi niseme kiongozi wa dini hupaswi kuhubiri siasa ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu wanaoingia mle ndani ya nyumba ya Mungu wako watu ni wafuasi wa chama wanachokitaka wewe kiongozi, wako watu wa chama kingine, wako watu hawana siasa kabisa, wanafuata tu mahubiri ya Mungu. Kama ni Mkristo wanafuata Injili, kama ni Muislamu wanaifuata Qur'an. Basi wakimaliza waondoke. Sasa unapowaletea masala sijui CCM, Chadema, Kafu, serikali, kwa kweli ni kitu ambacho kipendezi. Na wewe kama kiongozi wa dini, watu wote wale ni wakwako. Kwa nini uwalishe maneno ya chama fulani? Ni makosa makubwa sana.
Labda sasa, labda kutegemeana na mambo ambayo yanaendelea, labda inaweza kutokea maafa, yakatokea maafa nchi nzima, labda ikatokea ajali ya moto, ikatokea ajali ya magari, aidha ikatokea maradhi ya mlipuko. Na viongozi wa dini kwa upande huo wakialikwa na serikali katika kuja kusemea na kuombea hali hiyo, kushirikisha wanasiasa sasa katika mazingira kama hayo, hilo limekaaje kwa upande wa kidini?
Kwanza kiongozi wa dini anapoitwa na serikali anayo haki aende, kwa sababu pale kwenye serikali hakuna siasa. Ila akiitwa na mwanasiasa asiende, kwa sababu serikali japo kwa inatokana na chama cha siasa, lakini hatuna sababu ya kukwepa serikali, kwa sababu hata mwanasiasa hatuwezi kumkwepa, kwa sababu ili tupate madawa, tupate maji, tupate chochote maendeleo, lazima kuwe na mwanasiasa. Mbunge ndio waziri, waziri ndio mbunge, meya ndio diwani, kwa hatuwezi kukwepa. Lakini tunapokwenda eneo kama hilo, tunakwenda kusema nini? Jambo la umma, tunakwenda kusemea umma au kusemea chama? Lazima tujitofautishe. Kama tunaenda kusemea chama, haifai. Kama unaenda kusemea umma wa Tanzania, nenda kausemea kiongozi wa kiroho.
Na tumeweza kuangalia hapo hapo kwenye kiongozi wa chama ataenda kusemea chama, kiongozi wa dini sasa atasemea dini, lakini tumeweza kuona kuna baadhi ya madhehebu viongozi wao ni wanasiasa wakubwa, wengine ni wabunge, na tumeweza kuona kama Askofu Gwajima moja kwa moja pia katika viunga vyake vya kanisa aliweza kuzungumza maneno baadhi ambayo ni ya kisiasa. Lakini baada ya kuzungumza maneno mengi yaliibuka nje sasa. Sasa kwa upande wako, komenti yako moja kwa moja, maana hatukuweza kupata komenti yako yoyote kuhusiana na ile swala. Labda sasa ungeweza kuzungumza, kuna jambo lolote ambalo lilienda tofauti baada ya yeye kuzungumza yale maneno ndani ya viunga vya kanisa lake?
Ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi kama Waislamu, kigezo kwetu sio Gwajima. Waislamu wote duniani ulimi wetu ni Qur'ani na mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vigezo kwetu. Sasa kama Gwajima kafanya, yeye ni Mkristo kwa imani yake, I don't know, siwezi nikamjaji. Lakini kwa misingi ya kidini ya Uislamu, uwezo ukawa shehe alafu baadaye ukawa mwanasiasa. Kwa sababu gani? Siasa inafika sehemu kuna mambo inayofanya hayakubaliani na dini, hata ukilazimisha haikubaliani. Mfano, siasa Au serikali za kidunia zimesema pombe zote ni halali kasoro gongo, chang'aa inayotengenezwa na Mwafrika au kienyeji. Ile ukikutwa nayo unafungwa. Lakini bia, konyagi, whisky, John Walker, mapombe yote wanakuambia ni halali kwa sababu imethibitishwa na nani? Na mzungu. Dini inasema pombe ni pombe, chochote kinacholevya akifai ni haramu. Ukienda Kenya wanasema milungi ni halali, wanakula tu. Lakini kwa Mungu milungi sio halali. Sasa unapokuwa wewe diwani au mbunge, ina maana lile eneo lote la watu wanaofanya uzinifu, watu wanaokunywa pombe, wewe ndio dhamana. Na wewe ndio umesema ili eneo la kulalabia, ili eneo la kufugia mafugo ya nguruwe, ili eneo mafugo ya ng'ombe, ili eneo la kujenga baa, ili eneo la misikiti na makanisa, ni wewe ndio unaitenga diwani, mkishirikiana na mbunge. Kwa maana nzima, ndio maana tunafikiri tunasema watu wa dini tuwe na mipaka katika siasa, tusijiingize kichwa kichwa, ila kukemea lazima tukemee. Kuwakemea watu waovu lazima tuwakemee. Kuilinda amani na kuheshimu mamlaka iliyoko mbele yetu ni jambo la lazima, halina dini wala sio siasa hii. Na
Ila kwa dini ya Kiislamu kwamba kiongozi yoyote wa dini ya Kiislamu haruhusiwi kujihusisha na masuala ya kisiasa, hata kushika nafasi kwa ngazi ya kisiasa, au imekaaje?
Kuna kuruhusiwa kuzungumza siasa na kuwa mwanasiasa. Kiongozi wa dini ya Kiislamu ana mipaka katika kuyazungumza mambo ya kisiasa. Yaani lazima tukubali, japo kwa watu tukisema hapo kifika wanachukia, wanakuambia mtume alikuwa mwanasiasa. Sio siasa hizi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na siasa za kutaka kuwafanya watu wamjue Mungu, na kitabu hiki cha Qur'ani ndio kiwe kama final say, ndio iwe katiba. Lakini leo hii Qur'ani watu wameweka pembeni, wanasema tutumie akili zetu kutengeneza mwongozo, na mwongozo wa Uislamu ni Qur'an. Sasa utasemaje siasa inafaa? Kwa siasa hizi za kisekula hazifai kwa kiongozi wa dini kuzing'ang'ania kila kukicha, wewe na mabendera, nichagueni mimi, haifai, ni makosa.
Ningependa labda sasa uwape ujumbe kwa wale mashehe ambao wanapata nafasi ya kutoa hotuba fupi kwenye viwanja vya siasa kabla ya kiongozi wa nchi labda kuzungumza, ambao wanatumia vibaya yale majukwaa hasa kwa kuonesha uchawa fulani kwa upande fulani, sio kwa Watanzania, kwa upande fulani. Na hebu una ujumbe gani wa kuambia?
Kwanza, kiongozi wa dini huwezi kuwa chawa na haifai kuwa chawa, kwa sababu chawa ni mtu ambaye anaishi kwa kujipendekeza, kung'ata. Yaani unang'ang'ania tu kitu ambacho hata hakina maslahi na umma, umeng'ang'ania kwa maslahi yako. Chawa ndio maana ya chawa. Sasa kiongozi yote wa kidini akiwa chawa kapoteza mwelekeo. Na kiongozi wa dini unapoitwa kwenye mikutano ya kiserikali, ukuitwa kwenda kuhutubia, kwa sababu wale waliokuita ndio wenye mkutano wao wanajua kuhutubia, ndio maana wakaandaa mkutano. Wewe ukuitwa kwenda kuhutubia, wewe umeitwa kwenda kuomba dua ili Mungu achushe utulivu na nidhamu ya kile kikao. Basi ukimaliza wewe ondoka. Ni sawa na shehe umeitwa kwenda kuchinja kitoweo, sio cha kwako, wewe umeshaambiwa chinja, basi ukimaliza ondoka, watachuna wenyewe. Kazi yako kwanza tuna amri, wewe mnachuna hivi, unajua nyama ungechuna, hata wewe kazi yako ni kuchinja, ondoka. Kwa hiyo tunachoferi viongozi wa dini kiukweli kabisa, lazima tufike sehemu tuwe na hofu ya Mungu, kwa sababu hawa wanasiasa wote ni wa kwetu sisi. Lazima tutoe miongozo iliyokuwa mizuri. Lakini miongozo, kuna viongozi wa kisiasa ambao wako ndani ya serikali. Uwezo ukasema mimi kiongozi wa dini naweza nikamwataki hata rais. Hapana, hapana. Lazima kuna nidhamu namna ya kuongea na kiongozi wa nchi. Lazima tukubali. Siwezi mimi Mwaipopo napoongea na waziri utafikiri naongea na mtoto wangu, haiwezekani. Au na hapana, hapana. Kuna nidhamu ya kuongea na waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, rais, makamu wa rais. Wale ni dola, ni vyombo vya serikali. Kwa lazima tutengeneze nidhamu namna ya kuwaeleza maneno yenye nasaha nzuri. Hiyo ndio dini.
Naam, tumalizie. Tunaona kuna mafuta ambayo yanazidi kutrendi. Mafuta ambayo yanasemekana yanasaidia sana. Hebu tuweze kufafanua kwa kifupi. Chimbuko lake ni wapi na yanaenda kugonga wapi kwa binadamu?
Bwana mkubwa, haya mafuta ni mafuta yanayotokana kwenye mti unaitwa zeti zaituni.
Bahati mbaya watu wengi tukisema zeti zeituni wanasema zeti zeituni inaweza kaota popote pale, kitu ambacho sio kweli. Sio kweli kabisa kabisa. Ni sawa na kusema samaki anaweza akakaa maji yoyote yale. Yaani umchukue samaki wa baharini, umchukue tasi au kolekole umpeleke Mwanza, hawezi kustawi Mwanza. Mwanza kuna samaki kweli, nao ni vitoweo, ni wazuri, lakini samaki tunaopata pwani ndio high class. Ni sawa na kula dagaa prawns na unakula dagaa wa Mwanza. Nani anayekula kitoweo kizuri? Anayekula prawns, anayejua ladha ya prawns, anasema nakula kitoweo kizuri. Hata ukienda hoteli yoyote 5 stars, huwezi kusema nipende dagaa wa Kigo wa Mwanza, utasema naomba prawns. Kwa hiyo kila kitu kina tofauti wa Tanzania. Haya mafuta ni zeti zeituni, asili yake inatoka Palestine mpaka ile Israeli yote ile Gaza yote, ndio asili ya haya mafuta. Na sio mimi sasa, mtu akinipinga apinge tu. Mwenyezi Mungu ndio akazungumza ndani ya Qur'an katika surati Nuru. Na kazi kubwa ya haya mafuta shekhe ni kubatilisha sihiri, uchawi. Na matatizo ya watu wote unayoona duniani, matatizo kwa 80% yanatokana na uchawi na mashetani. Mfano, unaweza kuwa kijana kama una taaluma yako nzuri, kila ukienda kuomba kazi unaambiwa kazi hapa hakuna. Ukifanya kazi upati maendeleo. Ukipata pesa haikai. Ukitafuta pesa uipati. Ni dalili za mtu aliyelogwa. Au unakuwa unasikia maumivu makali ya kichwa, moyo kuwa unaenda mbio, miguu kuwa inakufa ganzi. Hizi ni dalili za mtu aliyefanyiwa ushirikina. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani anayopaswa kutumia mafuta haya ni mtoto wa kike kutokuolewa, mtoto wa kiume kutokuoa na kukaa na mke au na mume. Hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani. Dalili nyingine ni familia nzima kuwa mnalumbana kila siku, kushikana uchawi au kubadilika, kukipenda kitu ulichokuwa ukipendi na kukichukia kitu ulichokuwa unakipenda. Dalili nyingine ni kuwa mkali sana unapokuwa nyumbani na hasira nyingi sana na kutokuwa na utulivu baina ya wewe na mkeo. Kwa dalili nyingi sana, lakini kwa bahati nzuri tulizike na hizo. Mafuta haya wakati mwingine mtu mwenye shetani au aliyelishwa uchawi, kuna uchawi wa kulishwa na kuna uchawi wa kulogwa. Uchawi wa kulishwa una athari mwili, unaweza kuwa kile unavyotibiwa uponi, na unasikia vitu vinatembea mwilini ndani ya tumbo. Yes, na unakuwa unasikia kama umebeba mzigo mzito kwenye mabega yako. Unajua watu sasa tunaposema uchawi wanafikiri labda uchawi ni dude moja linakuja linatembea. Hapana, ndio maana Wakristo wakauita uchawi nguvu ya giza. Ina maana ni kitu kisichoonekana lakini kina madhara kwa mwanadamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua shetani anapenya kwenye mishipa ya damu, jini anatembea hapo kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo unapotumia mafuta haya unakuwa unapaka asubuhi na usiku mwili wako mzima. Dalili ya kwanza, ukishapaka mafuta haya unaweza ukajikuta unalala usingizi mzito sana usiku, ujue kwamba ulilogwa kweli au na uchawi au na shetani. Dalili ya pili, ukitumia mafuta haya matokeo yake unaweza ukashangaa mtu aliyekuwa hataki kukusemesha akaja akaanza kukusemesha, anakuchangamkia, anacheka, za siku bwana, siku hizi umebadilika. Ujue na kujua kwamba kweli ulikuwa umeathirika na shetani. Ukitumia mafuta haya unaweza ukajikuta unamuota kabisa na unamuona kabisa kwa jicho mtu aliyekufanyia ushirikina. Unapotumia mafuta haya ni kupaka asubuhi na jioni. Wengi wamekuwa wanauliza sisi tutayapataje? Watu wa mikoani tunatumia kwenye mabasi. Mkoa wowote tunatumia kwenye mabasi. Watu walioko nje ya nchi tunatumia kwa DHL. Watu walioko ndani ya nchi tunapatikana Magomeni Kagera. Hapo ofisini kwetu tuko Magomeni Kagera. Ukishuka pale petrol station ya Oilcom ya Magomeni Kagera, basi unatupigia simu yetu iko hapo kwenye YouTube yako, kwenye simu yako. Simu yetu ni 0756 36 19 06. Tunafungua hapa saa 4 asubuhi, tunafunga saa 11 jioni, na watu wa dini zote. Na hii chupa moja ni shilingi 20,000. Mtu anaweza akatumia hii moja, mbili, tatu mpaka nne, inategemea ukubwa wa tatizo kwamba ameathirika kwa kiwango gani. Naam.
Naam, kwa matumizi ya hiyo dawa sasa, kutumiza haya mafuta kwa wajawazito, watoto wadogo, matumizi yake yako vipi?
Vizuri sana. Kwanza niseme kitu kimoja, watu wengi wanashindwa kuelewa. Kuna watoto ndani wanalia sana ndani ya majumba, na hili ndio naomba watu walijue. Watu wasifikiri jini anakaa wapi. Majini, kuna majini wa ndani. Huyu jini wa ndani anaitwa Subiani. Subiani ndio anatisha sana hata watoto wadogo. Unakuja kushangaa unasema huyu mtoto ana degedege, ni jini Subiani kampiga mtoto.
Dalili yake ni mtoto kuwa analia sana ndani. Mtoto kuwa analia sana, anakonda, hata ukimpa chakula hanenepi, nywele zinakuwa kama pamba. Huyu mtoto ana subiani. Subiani huyu huyu anaweza kuwa analeta madhara hata kwenye familia. Mmeweka chakula, mmepika chakula kingi, mmeweka, mnakula, mnashangaa chakula kimekwisha, watu hamjashiba. Kumbe mlikuwa mnashare na yule subiani. Kwa hiyo majini wengi, subiani huyu anaweza kukuingia wakati unatoka kukoga chooni, bafuni. Na hii ndio watu wawe makini sana. Kuna watu wakiingia bafuni anakoga huku anaimba salaba heri mpenzi wao na hali anaimba au anavuta sigara. Kule ni sehemu ya kuingia kwa dua, unatoka kwa dua. Chooni unatakiwa uwe mtulivu, kwa sababu kuna viumbe vinakuona ovioni. Sasa wengi utasikia amepata stroke, kumbe ile stroke imempata ni ya jini subiani. Wakati anatoka kukoga kamuingia, au anakwenda kukoga kamuwahi. Huyu ni subiani. Sasa watoto wadogo wapakeni sana mafuta haya kuwalinda na majini subiani. Na makazi makubwa ya majini ni baharini, mitoni, chooni, jalalani, kwenye mabanda mabovu, watu waliohama. Haya ndio makazi ya majini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza ule muda wa magharibi ule, haifai kuwaachia watoto kuwa wanazurura ovyo. Haifai kabisa. Yaani ile magharibi ile kuwaachia watoto kuwa wanazurura ovyo haifai, au watoto kuwa wanakwenda kwenda beach ile muda wa magharibi haifai, ni hatari sana. Watoto wanaweza kaumia kaingiwa na mashetani. Tuangalie.
Wengi wafahamu hilo, labda tungeandaa sasa siku maalum ya kuweza kuwafahamisha hilo swala la watoto.
Inshallah. Ni kweli. Ni kweli shehe. Swala la watoto ni gumu sana. Kuna watoto wengine utakuta mtoto anaharibika ghafla tu from nowhere. Au mtoto anapata maradhi ya ghafla kwamba mtoto ana kifafa. Kumbe sio kifafa, ni jini kifafa. Kuna kifafa na kuna jini kifafa. Ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wanashindwa kuelewa jini kifafa dalili zake zikoje, tutakuja tuziseme. Bado kuna jini maiti. Niliwahi kwenda Arusha nikamkuta binti mmoja amelala amekauka kama amekufa ndani ya siku 5. Mpaka baba yake akasema mtoto amekufa. Nikamwambia huyu hajakufa. Wallahi nilivyokwenda yule mtoto aliamka. Nilimpaka mafuta. Kumbe ana jini maiti. Hata Tabora binti mmoja wa Kiarabu niliwahi kuitwa. Nikamkuta amekauka na siku 4 haamki, kumbe ana jini maiti. Kwa hiyo hawa majini maiti ni majini hatari nao akimwingia mtoto au binadamu. Kuna jini anaitwa jini mahaba. Waarabu wanamuita jini ashk. Huyu jini ashk, shekhe, akisha kumwingia mtu anapoteza mwelekeo wa maisha. Na hakuna jini mbaya mbaya wanaotumia wachawi, ni jini mgumu sana kutoka kama jini mahaba. Mahaba akikuingia anaweza kukuletea ukimwi, anaweza kukuletea hata maradhi ya kisukari, huwezi kushiriki tendo la ndoa, huwezi kupendwa wala kupenda. Yaani wewe maisha yako yote anaharibu, anafunga paka riziki. Na usiku kilala unaota unajamiana na mwanamke au na mwanaume. Huyu ni jini mahaba. Ndio maana akaitwa mahaba, yani jini wa mapenzi. Hakubali wewe ukae na pesa ufanikiwe. Tumia mafuta haya kupaka kila siku. Kuna mzee mmoja alikuja hapa juzi, yeye ni mtu wa Musoma. Kavuruga kabisa jini mahaba. Kavuruga kabisa, familia yote imeathiriwa na jini mahaba. Imevuruga kabisa. Kwa ni majini wa hatari sana, kwa watoto tuwapake sana. Na unaweza kuwa unakunywa hata kidogo kama tumboni kuna tatizo, unakunywa tu shehe wangu, haina shida.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia, endelee. Naam, kama ulivyosikia ni mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana katika hiki ni mambo mazuri ambayo yanapatikana katika matumizi haya mafuta. Yanatibu vitu vizito sana. Imagine unapona maswala ya kichawi, unapona maradhi ambayo ni mazito na ni magumu zaidi. Mafuta haya yanaenda na sambaratisha kila kitu. Cha kufanya wewe ni kufika hapa moja kwa moja, lakini pia kupiga namba za simu ambazo zinatembea hapo, lakini pia bila kusahau katika kurasa zetu za Facebook, pia Twitter pamoja na YouTube, huko ni Mwaipopo TV. Tukiendelea kwenye mambo mengine pia ya kisiasa, sasa kwenye upande wa kisiasa leo tunagusagusa kote kote ili tuweze kuweza kupata kitu kizuri zaidi. Tumeweza kuona balozi mstaafu Polepole amemaliza, amestaafu. Naweza kusema amestaafu, wengine wanasema amejiuzuru, lakini tuseme tu amestaafu. Na baada ya kustaafu amekuwa ni mtu wa kuibua mada mbalimbali, kuibua mambo mengi zaidi. Lakini Kubwa zaidi ambalo kila mmoja analitazamia ni kwenye mchakato wa chama chake. Namna walivyopatikana viongozi mbalimbali, madiwani, wabunge pamoja na rais pia. Amekuwa akiibua mada nyingi sana, lakini tuje tuzungumzie hasa kwenye upande wa maendeleo. Amekuwa akisema kwamba maendeleo ambayo yamefanyika kipindi hiki mengi hayajakamilika. Ukisikiliza hotuba yake ya jana amesema kwamba barabara hazijakamilika, zimekuwa ni vumbi asilimia kubwa. Je, ambaye anaibua sasa hivi, sasa tutengeneze kitu ambaye anaibua sasa hivi, ni sahihi kuibuka na mada hizo kipindi hiki au ameenda tofauti?
Ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri na ni swali zito, linahitaji akili nyingi sana na maarifa. Halihitaji ushabiki. Kwanza nataka niseme Tanzania ni nchi yetu sote. Sio mali ya Polepole, sio mali ya CCM wala ya CUF wala ACT wala Chadema. Hii ni nchi yetu wote. Na kipindi hiki serikali imeandaa uchaguzi wa vyama vya siasa. Polepole ni mdau wa CCM. Ni mwana CCM. Amekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi toka akiwa kiongozi wa chama toka wakati wa Mheshimiwa Magufuli, na Magufuli ndio alimpa mamlaka makubwa ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ni chama kikubwa na ni nafasi kubwa sana hiyo. Walioyafanya, kuna mema walifanya na kuna mabaya walifanya. Huwezi kuwa kiongozi ukafanya mema tu au mabaya tu, hapana. Na kipindi cha Rais Samia ana mema amefanya na ana mabaya amefanya. Na kawaida ya binadamu unayejua kuongea, usiongee mabaya tu, ongea na mema. Usiongee mema tu, ongea na madhaifu ya yule kiongozi. Lakini hebu tuangalie, kwa nini mdogo wangu Polepole ulete huo mgogoro kipindi hiki cha uchaguzi? Ina maana hayo unasema umeyajua leo? Kajua muda mrefu sana. Kwa nini uyalete hivi karibuni wakati wa uchaguzi? Huoni kwamba serikali au chama chako kinaweza kikahisi kwamba unatumiwa? Kikwambia unatumiwa utakataa? Sasa hilo ndio tatizo linaanzia hapo. Unaweza, unajua shekhe, kuna matamko sisi Waislamu watu tunasema kabla hujafanya jambo lolote kwanza fikiri. Yaani kabla hujasema fikiri. Na unapofikiri uangalie kwamba hili nalotaka kulifanya lina maslahi na umma na mimi mwenyewe au litaleta madhara katika umma. Na si kila ukweli unapaswa kusemwa. Ili naomba watu wengi wajue, sababu watu wanafikiri si kila ukweli unapaswa kusemwa. Kuna ukweli mwingine haufai kusema, unauacha tu kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya nchi yako. Unatakiwa uangalie maslahi ya umma. Hata sisi wahubiri wa dini, unaweza ukaenda sehemu kwa kukuta watu wanasali msikitini kwa wanazini na wanalewa pombe. Upasi kuanza tu haifai kunywa pombe. Anaenda nao taratibu. Kwa kitu anachofanya Polepole, mimi namshauri, kwa sababu watu wengi tumekuwa ukitoa ushauri mtu anakutukana, wewe chawa. Mimi nataka nimwambie, je, hayo anayoyasema yanaweza yakaleta ufumbuzi bora katika chama chake au katika taifa hili, au yanaweza yakaleta mtafaruku mkubwa? Hayo anayoyafanya yanaweza yakajenga umoja wa kinchi wa kitaifa, au yanaweza yakaendelea kulibomoa taifa? Na huku waliokaa kuyafanya hayo ya anayoyasema walikuwa CCM wote watupu, walikuwa ni wengi. CCM watupu walikuwa wakakubaliana, na ndio wao waliompa hayo mamlaka ya kwenda huko kuwakilisha nchi. Sasa hawa wote wengi walikosea, na Waswahili tunasema wengi wape, kwa sababu hizi siasa sio kama dini. Dini ndio inasimamia haki, siasa ina wengi wape, ndio maana ya siasa, au sio bana? Hata kama tumepiga kula watu 100, watu 60 wakasema tunakubaliana watu wazini au tunakubaliana ushoga, watu 60. Nyinyi watu 40 mnasema hatutaki ushoga, madamu 60 wamekubali, lazima wote tuungane nao. Hakuna jinsi, ndio maana ya demokrasia. Sisemi naunga mkono ushoga, watu wasinibadilishe kibao. Yeye anatoa mfano. Sasa CCM wote wamekubaliana kwamba Rais Samia endelea kaa hapa. Wewe mmoja unakuja unasema nimejiuzuru kwa sababu hii. Hapana, mimi sidhani kama inapendeza. Japo tukisema watu wanatuona sisi kama machawa, tuna akili, tuna uwezo mkubwa wa kufikiri. Ndio maana tunamshauri Polepole angeacha haya mambo. Hayana faida yoyote ila ni madhara kwake. Na anaendelea kujenga chuki. Na watu Waliomtuma akakae pale. Na yani huu mimi nimemsikiza sana jana. Nimemsikiza kwa makini sana. Lakini kamuona Polepole ni mwanasiasa mzuri, lakini amekosa ufahamu namna ya kuendea mambo. Anahitaji mbele yake awepo mtu. Lazima tukubali hilo. Awepo mtu anayemcontrol, lakini vinginevyo atakuwa ni mharibifu tu kila siku.
Labda sasa ambaye anayafanya sasa hivi, kama umejaribu kumsikiliza kwa umakini sana. Yeye alikuwa kwenye serikali hiyo na mpaka akaamua kujiuzulu, na kwa madai yake kujiuzulu ni kwamba ameweza kujiuzulu ili aweze kupata nafasi ya kuongea, kwa sababu anaenda kumsema mtu ambaye anampa kula. Kwa maneno yake alikuwa ametamka kwamba mimi siwezi nikaendelea na kazi wakati nalipwa, kwa hiyo lazima nitoke niseme. Na kwa madai yake kwamba anaunga mkono na chini chini na baadhi ya watu ambao wanamuunga mkono. Lakini kitu kikubwa ambacho amekigusia zaidi ni kwamba amesema serikali hii hahitaji kiongozi ambaye ana mpole, ambaye anafuatilia mambo kiutaratibu zaidi. Inataka mtu ambaye anafuatilia mambo kibabe, yani kufukuza wahuni, kwa kauli yake kwamba wahuni lazima uhakikishe kwamba wanafanya mambo sawa sawa.
Babe.
Kauli hii kama wewe kiongozi wa dini sasa umeipokeaje? Je, kweli tunahitaji mtu wa kufukuzia mambo kwa staili hiyo ya kibabe babe, au tunahitaji mtu wa kalamu kwa kauli zake yeye?
Kwanza mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukasema anahitajika mtu huyu au huyu afai, hapana. Uongozi ni mbio za vijiti kupokezana. Kila kiongozi ana mifumo yake. Kwanza hili naomba Polepole alijue. Yeye alivyokuwa katibu mwenezi hawezi kufanana na Makala. Makala hawezi kufanana na Makonda. Makonda amewahi kuwa katibu mwenezi. Makonda hawezi kufanana na yule Nape Nnauye. Kwa kila mmoja anayekuja katika uongozi ana mifumo yake. Huwezi kulazimisha watu wote wakawa na mifumo aina moja. Wakati wa Nyerere, Nyerere alikuwa na mifumo yake. Mzee Mwinyi akaja, mzee wa Luksa. Huwezi ukasema hapana, tuwe kama Nyerere. Hapana. Kaja Mkapa ana mifumo yake. Wakati wa ukweli na uwazi. Akaja Jakaya, hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Akaja Magufuli, hapa ni kazi tu. Kaja Rais Samia, kazi iendelee. Kwa hiyo mimi naomba kwanza watu wajue kila kiongozi anakuja na mifumo yake. Hamwezi wote mkaenda sawa. La pili, si kila kitu kinataka ukali. Ni kweli ukali unasaidia. Kwa sisi Waafrika si watu wazuri. Mwafrika ukimwachia ajiongoze mwenyewe bila kusukumwa sukumwa, haoni kama anastahili. Ubabe nao unasaidia, lakini hatuwezi tukafanana katika uongozi. Hata kwenye dini hotuba zinatofautiana. Hata kanisani hotuba ya padri huyu sio kama padri huyu. Huwezi ukasema padri huyu kwa sababu hafanani hotuba na huyu kwamba huyu padri haumfai. No. Unaelewa wangu? Kwa hiyo kuna vitu mdogo wangu Polepole unavisema havina mantiki, vitakuletea matatizo tu katika chama chako. Na la pili, anasema kuna watu wanamsupport wako kichini chini. Yao ni kwamba ni wanafiki. Kuna wanafiki ndio kina Yuda Iskarioti hao. Na wakati wa Yesu kulikuwa na mnafiki anaitwa Yuda Iskarioti, anamla Yesu kichini chini. Huku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mnafiki mmoja anaitwa Abdullah Ubay bin Salul. Walikuwa wanamuita rais wa wanafiki, alikuwa na madevu mengi sana. Kwa hiyo hao wanaokuunga kichini chini ni wanafiki. Ukifanikiwa watasema tuko na wewe, watajitokeza. Ukifeli watasema sisi hatuko na wewe bwana, ndio maana sisi hatukusema. Tulikuwa tunamshangaa huyu kijana, tunamwangalia tu. Kwa kijana ulitupa mipaka. Yaani hilo ndio hilo lazima ulijue. Na hakuna maisha mapambano utapambana wewe peke yako. Wamekutoa kuwa mbuzi wa kafara. Polepole umetolewa kuwa mbuzi wa kafara na utakuja kuyakumbuka inayokuambia. Utakuja kuyakumbuka mdogo wangu. Na kuzidi kiumri, utanizidi kiukongo wa kisiasa, lakini nakuzidi kiumri. Kama mimi ushauri wangu ningekushauri wewe ni mwana CCM, ungekuja ukakaa na viongozi wenzako, ukapeleka hoja zako kwenye vikao vya chama. Lakini hivyo unavyofanya maana umetangaza mapambano. Sasa kama ni mapambano, wewe utapambana na rais? Rais ana vyombo unavyoviona na usivyoviona. Uwezi. Yaani huu ni ukweli, mimi ni muwazi na kueleza wazi kabisa.
Kwa sababu kila jana nimekusikiza, kila ukizunguka wewe vita yako ni pale, kwa nini Samia ameongeza muda? Yaani ndio hoja yako. Sasa rais anakusikia na ana vyombo vyake vinakusikiliza. Usifikiri kuna serikali dhaifu kwa watu wake, haipo duniani. Inakulia timing. Utakuja kuingia kwenye 18 utayakumbuka haya. Utakwama mambo yako yote yote. Ukiona mpaka wewe unakula unapendeza, serikali bado imekuachia ufanye. Lakini ikiamua serikali usifanye, wallahi ufanye, mdogo wangu, polepole. Mimi ningekushauri, umeshakosea sana, omba radhi, maisha yaendelee. Basi.
Naam, huo ni ushauri wa Sheikh Mwaipopo, mhadhiri mkubwa kabisa nchini Tanzania. Tumalizie sasa katika harakati za kuchukua fomu. Kuna baadhi pia viongozi wa dini wamechukua fomu, baadhi ya wahadhiri pia wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Na baada ya hapo majina yametoka, kuna wale waliokatwa na kuna walioenda katika mchakato. Ningetaka uwape neno la faraja kwa baadhi ya mahadhiri waliokatwa na ambao wanaendelea.
Kwanza mimi niseme sio wahadhiri, tunianze na watu wote waliokatwa. Kukatwa ni jambo la kawaida.
Na pia kuna watu maarufu ambao wamekatwa ambao watu hawakutarajia kuona wakikatwa. Una lipi la kuwaambia?
Mimi niwaambie kwamba hii kusema hatukutarajia si jambo zuri. Mlitarajia nani akatwe sasa? Tukiwauliza watu, sababu watu wamekuwa mchezo, hatukutarajia. Ulitarajia nani akatwe? Ni sana wasema fulani amekufa hatukutarajia afe. Ulitaka nani afe sasa? Wewe hicho kitu ulichokikalia, ulisha mwenzako tayari alishakikalia, ndio maana umekukuta wewe umekalia. Kwa hiyo na mwenzako aliyewekwa hapo atakiacha, atakuja mwingine. Mnapokalia hivyo viti mjiandae kisaikolojia kwamba nimekaa miaka mitano, mitano inakuja sio ya kwangu. Kwa hiyo kuna watu wamekatwa waliokuwa wabunge kutokana na tabia zao mbovu. Hawakufanya yanayotakikana. Utawekwa tu kwa sababu eti umekalia kiti. Hapana, weka pembeni huko. Tusonge mbele. Na mimi nawaomba wajumbe wanaopiga kula kwa wabunge wanaotaka kutuletea wabunge tuwachague kwenye chama cha CCM. Wasichague mtu kwa kumwangalia dini, umaarufu wala maneno ya propaganda. Wamchague mtu mwenye sifa, mwenye uwezo, mwenye uchungu wa dhati unaotoka ndani ya moyo kwa watumikia wa Tanzania. Hatuwezi kuwa tunaweka tu wabunge, mbunge anapigiwa simu na watu wake ndani ya jimbo, hapokei. Yaani anahofia kuombwa tu hela. Yaani yeye amekwenda bungeni kutafuta hela tu, sio kuwasaidia Watanzania. Afai wekeni pembeni. Ni wafariji wale walioachwa na wakiwa wanaweza, ni sehemu ya uongozi na ya ushindani. Poleni sana. Na wale viongozi wa dini ambao na wao wamechukua fomu kwenda kugombea, mimi niwahurumie, na hasa Waislamu wenzangu. Niwahurumie sana. Mlikuwa mmefanikiwa, sasa mmefeli. Siasa si kitu kizuri cha kwenda kujiunga nacho. Wewe kama ni shekhe, mhubiri, mbona wewe mhubiri unatembea nchi nzima na nje ya nchi? Umeshindwaje kuongoza Waislamu ambao dini ni dini nyepesi? Utaweza kuwa mwanasiasa? Wewe ni kwamba wewe ni njaa ndio inakusumbua. Kuna watu brother wanachukua fomu hizi kwenda kugombea ubunge kwa njaa tu ili atatue matatizo yake. Watu wasifikiri watu wanaenda kuchukua kwa ni njaa. Mtu anafikiria milioni 15 kwa mwezi, unakopeshwa milioni 200, 300 benki, bado maposho manini, city allowance 300,000 per day. Wacha niingie na mimi mhadhiri au mimi shehe au mimi mwalimu wa madrasa au mimi imam. Unaenda kuzalilisha brandi ya Uislamu.
Kukosa ushauri au labda ni tamaa?
Tamaa ikizidi sana mbele giza, kwa sababu njaa ikitoka tumboni ikihamia kichwani unapoteza mwelekeo wa maisha. Yaani huu ndio kweli. Njaa ni sawa na mtoto wa kike akiwa na njaa anaenda kuuza mwili kwa changudoa. Ukimwambia dada, mimi na njaa, mume wangu alikufa na watoto wawili. Sasa watoto wawili ukiwa nao ndio uje ujiuze, umepoteza mwelekeo mama. Ziko njia mbadala unaweza ukazifanya. Pika hata chapati. Kiongozi wa dini unaishi kwa sadaka. Hakuna kiongozi wa dini asiyekula sadaka. Huu ndio ukweli. Tunaposema Mungu amesema toeni sadaka, kwani Mungu ndio anakuja kuchukua zile sadaka kwenye membari pale? Sisi ndio tunazigawana. Huu ndio ukweli. Mungu ashuke kuja kuchukua sadaka msikitini au kanisani. Viongozi wote mkiona una magari wa dini ni sadaka yenu Waislamu. Kwa hiyo kiongozi anaishi kwa sadaka. Ndio maana kila siku nasema ukiona kiongozi wa dini ni tajiri, mwizi.
Wallahi,
Viongozi wa dini wote ambao wana magari ya kifahari wote ni wezi.
umelipata wapi gari la kifahari kama sio mwizi? Umelipata wapi shehe kama sio tapeli? Mlaghai.
Labda Mwenyezi Mungu amekubariki.
Umepewa, sikatai. Naweza mimi shehe ukaja hapo kaniona Mwaipopo, la maskini Mwaipopo dhalili, chukua gari la milioni 200. Hiyo sawa, sio mwizi huyo. Lakini kiongozi wa dini ana gari tano. Hii hela umeitoa wapi? Wewe sio mwizi. Kazi ya kiongozi wa dini hawezi kukaa na hela mfukoni. Kiongozi wa dini anatoa shehe. Kazi kubwa ya kiongozi wa dini ni kutoa, sio kupokea tu. Wewe shehe unakula chakula peke yako na mkeo. Shehe, kila siku watu wako kwako wanakula chakula. Una watoto zaidi ya 20 unawasomesha. Ndio maana ya shehe kutenda wema. Wewe shehe huna hata yatima wawili nyumbani kwako. Wewe shehe si mwizi tu. Shehe ni mlisi wa mtume, watu wanafanya kazi ya mtume, ni warithi wa mitume. Mtume amesema wanavyoni warithi wake. Kwa hiyo huwezi wewe kiongozi wa dini kukimbilia kununua gari la milioni 200, wallahi tukuchunguze. Una matatizo katika imani yako. Kwa sababu gari ya milioni 200 ni starehe. Kwa nini usichukue gari Alphard tu ya milioni 25 30? Chukua Alphard. Utapakia familia yako, mtakwenda kijijini, utarudi. Utatembelea Dar es Salaam. Chukua Harrier ya milioni 35 40. Utatembea. Unaenda kununua gari ya milioni 300, 200. Service yake karibuni milioni 1 au milioni 2 kwa kila baada ya miezi 4. Utuambie wewe unamtumikia Mungu, Mungu gani wa namna hii? Sikatai viongozi wa dini kupewa magari ya kitajiri, sawa, is good. Lakini sio vitu vya lazima. Kiongozi wa dini unakuwa tajiri.
Wanasema labda viongozi wa upande fulani wao ndio wanamiliki vitu vya thamani, wa upande mwingine wao hawamiliki vitu kama hivyo.
Hayo ni maneno ya kufeli baadhi ya viongozi wa dini. Wacha wamiliki, kwani si kigezo kwetu ni watu fulani? Kigezo kwetu sisi sio wachungaji. Maisha ya kiongozi wa dini yawe standard, kwamba una sehemu ya kulala, unaweza ukalisha familia yako, unaweza ukapeleka watoto shule, wakiugua wanatibiwa, halas. Na ndio maana ukiangalia wanavyuoni wote wakubwa, wallahi kama unakumbuka Sheikh, nchi haijapata mwanachuoni tajiri. Muangalie marehemu Sheikh Nasoro Bachu wa Zanzibar, umeelewa? Muangalie marehemu Sheikh Sharifu Junaidi, ni wanavyuoni hao na kutajia wakubwa sana nchi. Muangalie Ahmed bin Ahmed bin Juma, amekuwa mufti wa Tanzania, kafa maskini tu. Muangalie Kasim bin Juma, muangalie Mohamed Nasoro, alikuwa hapo Mburahati hapo, wamezikwa hapo, maskini tu, hana chochote, alikuwa balozi huyo, akalizeni kuja kufanya kazi ya Mungu. Muangalie Mohamed Ayubu Tanga, Mohamed Bakari Tanga. Hao mbona walikuwa matajiri na walikuwa na uwezo wa kupata utajiri. Sheikh Alfani Kiumbe, kamwangalia Kigoma, hakuwa tajiri, alikuwa anaweza kumudu kula milo mitatu tu basi, yanayobaki ni ziada. Yaani wewe kiongozi wa dini unahangaikia utajiri? Kiongozi wa dini unahangaikia watu, umma, umjue Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaishi kwa sadaka sio kuombaomba. Kwa sababu sasa inafikia wakati waziri au tajiri akiona shehe fulani anapiga pokea simu, anajua mzinga unapigwa. Naombwa. Shehe uliye kinai, watu wanakuja kwako wenyewe. Shehe, wallahi kama hata milioni 1 shehe. Watu wanakuja. Zamani mashehe hao tunaambiwa kina Sheikh Idris walikuwa Dar es Salaam. Walikuwa wanaogopa hata kwenda sokoni. Kwa sababu akionekana Sheikh Idris ana kikapu, watu wanakwenda kwa kikapu. Wallahi mwenye mchele anaweka, mwenye nyama, mwenye kitoweo, na mtu anambebesha shehe kapu lile mpaka nyumbani. Na koti la shehe limebebwa mpaka nyumbani kwake. Leo hii sasa hivi imefikia wakati ukimwona shehe yule mtu anapiga chenga. Anajua nikikutana na shehe nimeombwa hela. Nimeombwa hela, akikupa namba feki. Nimeombwa hela. Kwa hiyo maisha haya kwa kiongozi wa dini tupunguzeni, na hii tamaa ndio inatufanya tuharibikiwe.
Naam, haya ni maneno ya Sheikh Mwaipopo, mhadhiri mkubwa kabisa. Mimi sina la ziada, labda sasa kama atakuwepo na lolote la kumalizia. Naam. Naye pia ameishiwa, lakini tutaendelea na mada zingine wakati mwingine. Mimi ni Soleh Kasim.